Na sasa tuangalie siasa za chama tawala. Chama hicho cha Jubilee sasa kimeafikiana kutoshiriki uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale. Katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju ametangaza uamuzi huo, japo naibu rais William Ruto ambaye pia ni naibu kinara wa chama hicho alitaka chama kuwa na mwaniaji katika uchaguzi huo mdogo. Stephen Leto anatuarifu zaidi.
Naibu Rais William Ruto akifika katika makao makuu ya chama cha Jubilee eneo la Pangani muda mfupi baada ya katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kutangaza kuwa chama hicho hakitashiriki uchaguzi mdogo wa Msambweni.
That the Jubilee Party will not be fielding a candidate in the forthcoming Msambweni parliamentary by-election.
Kufika kwa Ruto hapa kukiashiria kutokubaliana kwa vigogo wa chama cha Jubilee iwapo chama hicho kitagaragazana na chama cha ODM katika uchaguzi huo uliosababishwa na kifo cha marehemu Suleiman Dori.
I was of a completely different view that the party should field a candidate in Msambweni.
Charlotte Miriam aliyejiuzulu kama mwanachama wa ODM siku chache zilizopita akifika hapa kutaka kupeperusha bendera ya chama cha Jubilee Msambweni.
Mimi nimesikitika sana, namwambia Tuju atupatie mwelekezo, na mimi sitoki hapa bila tikiti ya Jubilee.
Hata hivyo, Charlotte ambaye amerejea nyumbani mkono mtupu bado ana nafasi ya kuwania kiti hicho kupitia chama kingine au hata kama mgombea huru.
Sasa hatuna candidate kule Msambweni. Sasa tutajipanga tu na yule mwenye wale watakuwa huko, na akiwa mmoja wao akiniongelesha vizuri naweza kumsaidia.
Ni jambo la kusikitisha sana, chama chetu cha Jubilee sasa kimepoteza mwelekeo.
Sisi watu wa Jubilee tunataka pia tupewe right yetu, tukuwe na candidate wetu.
Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.